Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al - Jinn, na leo tutazama aya hizi mbili, aya 12 na aya 13. A'udhu billahi minash shaitani rajim. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. Aya 12 na 13 ya Surat Al - Jinn. Wa anna, na hakika sisi, ya kwamba hii Allah anaelezea kuhusu hawa majini walikuwa wakisema nini, au ikiwa kwa kiraa nyingine wa inna, ya kwamba majini wanasisitiza wa inna, ikiwa wa anna au wa inna, ni kwa hakika anna dhananna an lan nu'jiza Allaha fil ardi, nasi tulikuwa tulijua kwamba nini, lan nu'jiza Allaha, hatutamshinda Allah, hatuna ujanja wote mbele ya Allah, mweza wa kila jambo. Fil ardhi, katika ardhi, yani duniani. Wa anna dhananna an lan nu'jiza Allaha fil ardi walan nu'jizahu haraba, wala pia hatuwezi kumshinda. Hatuwezi kumshinda kwa nini? Mfano kwa kumponyoka, kwa kukimbia, haraba, kukimbia mbinguni, labda katika sehemu mbalimbali za mbingu. Kwa hivyo hapa wana dhananna, hal maana dhananna tulidhani, au dhananna aiqanna, tulikuwa na yaqini? Suala la kuulizwa. Bila shaka hapa tunaingia ile stage ya kupindukia yaqini kwenda kupindukia dhanna kuingia kwenye yaqini. Baada an amanna, baada kwamba tumesikia Qur'anan ajaba, halafu tukayamini kwamba inaongoza yahdi ila rushdi, na kwamba Mwenyezi Mungu amemjua taala jaddu rabbina wa adhamatullah, ukubwa wake, ambaye yeye ni mpweke na hana watoto wala hana mke na mwenye kuweza kufanya kila jambo. Baada ya kusikia Qur'ani ya ajaba na kuona na kufahamu asrar za Qur'ani, hapo tena utaona kwamba hii dhanana inaleta maana aiqanna, tumekuwa na yaqini. Ikiwa ni hivyo basi, kwani imetumika dhanana hapa? Labda kwa sababu sura hii imeanza na dhanana chungu zima, wa anna dhanana allan naqula allan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba wa annahum dhannu kama dhanantum. Kwa hivyo iendelee kuwepo ile insijamu, yani kwamba sura inakwenda sambamba na kauli ya dhanna kutumika iwe moja katika qualities za sura hii, kwamba imetumika neno dhanna kwa maana zote. Moja bi maana kudhani shaka, na ya pili kudhani yaqini. Isipokuwa tu kwamba si kila pahala unaweza kutumia dhanna bi maana yaqin. Wa dhanna annahu alfiraq wa ayqana annahu alfiraq, kwa sababu bado, je, nitakufa sasa au sifi sasa, nitafariki dunia sasa au bado, au wakati gani? Ndio inakuja dhana bi maana yaqin wakati huo. Lakini Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa bil akhirati hum yuqinun. Huwezi kusema ana adhunnu, nadhani kwamba kutakuwa na kiyama. Huwezi kusema adhunnu anna alqiyama atiya, la, huwezi kusema. Kwa nini? Kwa sababu hii hakika alyaqin, wa bil akhirati hum yuqinun. Kwa hivyo yaqini bimaana yaqini 100%, dhanna bimaana yaqini 50%, na shaka raib na maana 50%.
Na unaweza kujua kutokana na siyaq, kutokana na context, kutokana na maudhui inavyoeleza katika zile aya, utajua hapa ni maana yake dhana kudhani au dhana kwa yakini. Hapa baada ya kupata hidaya yote hii ndio wakaona kwamba kweli Mwenyezi Mungu ni mweza kila jambo, na sisi tumeumbwa na yeye, na hii hidaya yake na Qur'ani miujiza yake iliyokuwa ndani yake inatuonesha uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala uliokamilika. Hapa tuna hakika kwamba sisi hatuweza kumshinda Allah, hatuna ujanja wote mbele ya muumbaji wetu aliyetuumba. Wanadhananna an lan nu'jiza Allah fil ardh, hatuwezi kumshinda hapa kwenye ardhi. Ardhi ndio penye maisha ya binadamu, insi wal jinn na wengineo na viumbe vingine. Na hapa imetaja al-ardhi kwa sababu hapo juu kishatumia ardhi, wa anna la nadri asharun urida biman fil ardh, sijui kwamba imekusudiwa shari wanatakiwa liwafikie watu wa ardhi wanaoishi kwenye ardhi. Kwa hivyo na sisi basi hatuna uwezo wa kumshinda Allah katika ardhi, bali akaelezea hapa walan nu'jizahu haraba, wala hatuwezi kumshinda kwa kumponyoka tukakimbia. Tuna ujanja gani wa kujificha kwa kukimbia? Haraban min Allah, tunaweza kumkimbia Allah? Huna utapokwenda Mwenyezi Mungu atakufikia tu. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, wasia kulla shay'in ilma. Kwa hivyo walan nu'jizahu haraba, wala hatuwezi kumshinda kwa kukimbia, fi aqtari samawati wal ardh abadan. Subhanahu wa ta'ala, uwezo wake na amri zake lazima tutekeleze. Sisi tumeshamwamini na tumeshamjua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo idha arifta falzam, ukishajua basi kamata njia uende katika siratu mustaqim. Aya 13, wa anna lamma sami'na alhuda amanna bih, nasi lamma sami'na, baada ya kusikia alhuda, uongofu, baada ya kusikia uongofu, amanna bihi, tumeamini. Hapa majini wanasema wa anna lamma sami'na alhuda, baada ya kusikia uongofu hidaya. Kule mwanzo akasema na sami'na Qur'anan ajaba, halafu akasema hii Qur'ani yahdi ila rushdi, inaongoza katika uongofu. Na sasa hivi hapa anasema sami'na, hajasema tena Qur'an, akasema alhuda, uongofu wenyewe wote umo katika Qur'ani. Wa anna lama sami'na alhuda amanna bihi. Kwa hivyo kwa madhumuni yake kwamba wamejua majini kwamba hii Qur'ani yahdi ila rushd, unapata hidaya ndani yake. Baada ya kusikia hii hidaya, lama sami'na alhuda huwa alhuda amanna bihi mubasharatan, tumeamini moja kwa moja hapo hapo. Hivi ndivyo majini walivyokuwa, wameamini hapo hapo, amanna bihi. Halafu pia akasema faman yu'min birabbihi, basi yule mwenye kumwamini Mola wake mlezi, basi fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, basi hataogopa kabisa kupunjwa, wala rahaqa, wala kudhulumiwa, wala kubebeshwa mzigo wa watu wengine, dhambi za wengine, wala mateso, wala kufur, wala jambo lolote. Fala yakhafu, hataogopa, kwa sababu Qur'ani inaongoza kwenye kheri tupu, na tunaishi kwa Mwenyezi Mungu ya kheri tu, kwa amali zetu njema, kwa sababu ndio hidayah yenyewe. Ukifuata alhuda, lama sami'na alhuda Wamejua kwamba alhuda hidaya yahdi alqulub, inaongoza nyoyo na inatufundisha hii huda yahdika, kujua ahkamu za Mwenyezi Mungu na kujua sharai zake, sheria zake za Mwenyezi Mungu, na inatufundisha akhlaq kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa Bibi Aisha akasema huwa Qur'anun yamshi ala al-ard, ni Qur'ani, khuluquhu al-Qur'an, khuluqu zake njema, kwa sababu Qur'ani ndio ilomfundisha. Al-Qur'ani ni huda yahdi ila al-khair, mwenye kufuata Qur'ani maelekezo yake na mafunzo yake, basi atakuwa makhluqun mithaliyun, ni makhluq wa kupigiwa mfano, kama vile alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qudwatun hasana lana, kwa ni ruwaza njema kufuata. Kwa hivyo wamejua majini kwamba hii ni hidaya, na wamejua kwamba tukiamini watakuwa katika kheri kubwa. Basi hapo akasema faman yu'min birabbihi, basi yule ambaye atakayemwamini Mola wake mlezi, fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, huyu mtu ataogopa kupunjwa. Bakhs bimaana kuonea, naqsan kupunguza. Yabkhasu nnasa ashyaahum, la tabkhasu nnasa ashyaahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kama aya nyinginezo, msiwapunje watu vitu vyao wala msiende katika ardhi mkifanya uharibifu na ufisadi. Na hiyo maanake bakhsan, hataogopa kupunjwa kwa sababu kheri tupo atapata kwa Mwenyezi Mungu. Wala rahaka, wala hataogopa kudhulumiwa, wala hataogopa kupelekwa kwenye kufru. Labda utasema pena hapa, kwani imetumika rahaka? Rahaka juu imetumika iko unawacha njia ya Mwenyezi Mungu, utafuata njia ya mashetani na Iblisi. Wa annahu kana rijalu min al-insi ya'udhuna birijali min al-jinni fazaduhum rahaqa, walipokuwa wanaume wa binadamu wa mankind, the men amongst mankind, yaudhuna birijali min aljinni, walipokuwa wanajikinga na kutaka nusra kwa wanaume wa majini, basi waliazidisha upotofu na kufru na dhulma, na kwa hivyo wakapotea. Kwa hivyo kuna upotofu na kudhulumika katika neno rahaka na kufuru pia ndani yake. Fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. Kwa hivyo man yu'min birabbihi, mwenye kumwamini Mola wake mlezi, almuhsinu ilayhi, mwenye kumfanyia mema, alladhi yukrimuhu, mwenye kumkirimu, anayemwamini Mola wake mlezi, alladhi khalaqahu walladhi yarzuquhu, aliyemuumba na kuwa sasa anamruzuku kwa wakati wote na akimpa kila la kheri na kumneemesha katika kila jambo, kwa sababu akimwamini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuwa na radhi naye, anakuwa radhi naye. Kwa hivyo huyu mtu haogopi kitu, atakuwa katika kheri tu. Mwenyezi Mungu atamlinda na kumwongoza. Fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, hataogopa kupunjika wala hataogopa kudhulumiwa. Kila kitu kitazidi katika kheri tu. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu unapomwamini, basi neema zake na fadhila zake zinakuwa nyingi juu yako, anakukirimu katika kila njia. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.